Naam, ni wakati basi tuingie moja kwa moja kwenye sehemu. Naam, ni wakati wa Pitapita za Kwangu. Na hii leo basi katika Pitapita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Naam, nikaanzia katika eneo la Ngainet, Ngainet kule Bomet. Watu wa Ngainet mpo? Kongoi? Aya, sawa. Nikafika kule na kuna jamaa waliotarajia hela kutoka kwa mwanasiasa mmoja chipukizi katika eneo hili, walikufa moyo walipotakiwa wapige magoti waombewe wapate baraka. Huyu ni mwanasiasa ambaye ameenda pale na nia nyingine. Jamaa waliona jamaa anapiga siasa, anapiga siasa, wakajua hapa na wakaacha shughuli zao. Sijui inakuwaje mwanasiasa akikuja mahali akianza kuongea siasa, watu wanaacha shughuli zao wanakuja. Lakini mhubiri akianza crusade, watu wanasimamia kwa maduka kule, wanaonea mbalimbali. Lakini kama ni politician, wanakuja hapo karibu, wanasoka karibu, wanajua atapata kitu. Kwa hiyo basi habari zinasema kwamba jamaa hao walifurahi mwanasiasa huyo alipofika ghafla, na nao wakakatiza gumzo yao ili wamsikilize kwa makini, wakitarajia kuwa angewaachia kitu cha kuwashawishi wamuunge mkono. Mwanasiasa huyo alipomaliza hotuba yake, mmoja wa jamaa hao alimtaka afanye jambo ili kuwafurahisha. Kwa hivyo, hey bana, fanya jambo bana, fanya jambo bana, naambia mwanasiasa. Naye akasema okay, sawa, acha nifanye jambo. Ningependa upige magoti. Wale ambao wanataka baraka kutoka kwa Mungu wapige magoti ni waombee wapate baraka. Huyo ni mwanasiasa bana wa kipekee. Aya, sijui onaje wanasiasa wote wangekuwa hivyo. Yaani mnatarajia wapatie kitu kidogo kidogo, hata kama ni finje finje, 100 100, 500 500. Alafu na anakuambia piga magoti ni kuombee. Aya, yalifanyika wapi? Eneo la Bomet. Naam, nikatoka kule nikasema wachana na Bomet basi yakae. Nikavuka milima na mabonde mpaka eneo la Tharaka-Nithi, eneo linajulikana kama Kamarandi kule Tharaka-Nithi, ambapo kulikuwa na sinema ya bure ambayo ilishuhudiwa kwenye boma moja eneo hili. Jamaa mmoja aliyekuwa amewakosesha wakazi wa eneo hili la Tharaka-Nithi usingizi kwa kuwaibia mali yao alipokwama kwenye zizi akijaribu kuhepa na mifugo. Anasema siku za mwizi ni 40. Kwa hivyo jamaa amezoea kuiba mifugo, anaenda kuuza kwa eneo mbali mbali, maybe kaunti za jirani na kadhalika. Kwa hiyo basi amezoea hivyo, lakini la ajabu ni kwamba alipoenda pale, kumbe mwenye hilo boma ni mtu wa ajabu ajabu tu, na akafanya mazingaumbo ya kwake. Jamaa akakwama kwa zizi. Yaani kwa zizi hutoki, mlango uko wazi lakini hutoki, umekwama. Ukijaribu kutoka hivyo narudi ndani. Sasa sijui anyway, haya. Siku za mwizi wasema wenyeji ni 40 zilitimia. Nimalizie eneo la Juja hapa Kiambu, nikirejea tu hapa Juja hapa, ambapo basi kuna jamaa mmoja aliyekuwa akihudumu katika mkahawa mmoja wa hapa alipigwa kalamu na mwajiri wake kwa kutafuna miraa kazini. Wewe unaenda kuchapa kazi hotelini ama ni unakula kula? Wewe acha hizo, unakula kula miraa je? Wewe tafadhali ukiwa na wengine pia wanapenda kula mpaka chewing gum. Uko pale unaongea na mdosi wako unakwambia, nilikuwa nasema hivi mkubwa, unajua ai hapana, wacha hizo bana. Kwa hivyo mmoja alifutwa kazi kwa hoteli kwa sababu ya chuchu miraa. Haya, chunga sana, meno imekuwa green. Mtu anaitisha chakula, mteja anakuja na kuangalia, akiangalia kwa mdomo, umeifura mdomo, mashavu yamefura, anashangaa nini? Kumbe unakula. Tafadhali. Haya. Nimeachia hapo. Alifutwa kazi. Haya, sijasema kitu, nimeacha. Anyway, ikiwa ni kwenye Pitapita za Kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuzidi kusemezana pale, unapozidi kusubscribe pale tukizidi kusemezana. Naam, haya, semi kitu. Pitapita za Kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.